Karibu sana, tuko hapa siku nyingine nzuri, tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu hapa, mtumishi wa Mungu Paul ambaye alikuwa kwenye, nafikiri alipita hapa kama mara mbili hivi akitueleza sehemu ya ushuhuda wake, maisha yake ya gizani mpaka kuja kuokoka. Kwa hiyo leo ni siku nyingine tena, kwa sababu kipindi kile hatukuwa tumemaliza ule ushuhuda kwa sababu muda ulikuwa ni mdogo, kwa hiyo alikuwa anaelezea kwa sehemu. Kwa hiyo leo tunaendelea na ushuhuda ule na matukio mengine ambayo aliyafanya akiwa gizani kule. Kwa hiyo karibu sana mtumishi. Bwana asifiwe.
Amina. Naam, nzuri, Bwana asifiwe.
Za uzima. Amen. Uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Karibu sana. Moja kati ya kitu ambacho kipindi kile haukutueleza ambacho uliniambia tukiwa bado tuko off camera ni kwamba kuna wakati mlikuwa mnalala kwenye makaburi na kuna vitu mlikuwa mnavifanya.
Ndio. Ndio.
Hebu tuendelee hapo.
Sawa, asante sana. Na naamini ya kwamba siku nyingine tena tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia ili kumshinda shetani, kwa maana hata Biblia inasema ya kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda.
Amen.
Maana yake ushuhuda ni sehemu ya kumshinda adui yako. Maana unaposhuhudia matendo makuu ya Kristo anayokutendea, maana unashinda au unaziangusha nguvu za giza.
Amen.
Niweze kukuambia kuna wakati ambapo tulikuwa tuko katika kama kundi kwenye sehemu ya tatu, kwa maana kuzimu kuna ngazi ambazo huwa zipo, na zile ngazi ni kwa sababu ya viongozi tabaka tofauti tofauti, yani watu kuwa na linki ya juu. Maana kuna watu huwa watafautishi maana ya uchawi, kuzimu na urozi. Maana ukisema kwamba mimi ni mchawi ni ile linki ambayo ni ndogo sana. Maana ni linki ambayo uchawi ni vitu ambavyo watu hawavizanii. Kwa maana uchawi ukiwa na wivu ni uchawi, ukiwa mchafu ni uchawi, ukiwa mchoyo ni uchafu, ni uchawi, huo pia ni uchawi. Hata ukimwonea mtu wivu kwa sababu amenunua gari, amejenga nyumba, huo pia ni uchawi. Sasa maana nimekuja mahali hapa kwa sababu ya kuwafunulia matendo wanayoyatenda walozi ambao wana linki kuu za juu ambazo wanatumia, wana mfupa wa magwiji. Yaani wana mfupa ambao wamepewa kama sehemu ya kuendesha ule ulozi wao.
Ulozi.
Ulozi, yani kuna uchawi na ulozi, ni vitu viwili tofauti. Ukisema mchawi manake ni wale linki ndogo sana, unaenda kuchukua dawa kwa waganga wa kienyeji, wale kurogaroga ili wapendwe, huo ndio tunaongelea uchawi. Lakini leo tunaongelea wale walozi ambao wameshaingia kwenye vikao, ambao wanafanya hata vikao juu angani au katika mamlaka ya giza au falme ambazo zinapatikana juu. Na zile falme mara nyingi zimetengana. Kuna falme ya roho ya kuchelewesha na kuna falme ya roho ya kukataliwa. Maana zote hizo ni falme ambazo zimetenganishwa. Tunapoendelea kushuhudia, maana yake tutaenda kuzifafanua tujue watu wanapitia shida gani kwa kupitia hizo falme ambazo zinapatikana juu, zaidi ya falme 28.
So.
Na umesema kwamba tuanzie pale ambapo nilikuwa tunaingia makaburini. Tulikuwa tukiingia kaburini, tulikuwa tunapata ile fimbo ya magwiji. Ile
Kwanza kwa nini mlikuwa mwende makaburi?
makaburini, unajua watu waliingizwa kaburini kuna aina mbili. Kuna aina ya kwanza ni wale ambao Mungu amewaita. Aina ya pili ni wale watu ambao walipegwa nguvu za giza, lakini ile dawa ya kuwachukulia bado wako nyumbani kwao ikawa imechelewa, haikuwahi kufanya kazi. Sasa inabidi akachukuliwe makaburini. Au inawezekana wakati ambapo yule mtu amepigwa ile dawa ya kumfanya aonekane amekufa, akupatikana mtu wa kumtoa nyuma ya mlango, kwa sababu kama yuko hospitalini huwa tulikuwa tunamweka chini ya kitanda alichokuwa amelala.
Sawa.
Ila kama yuko nyumbani huwa tunamweka nyuma ya mlango. Maana yake ndio maana tunakwenda makaburini.
Sawa.
Na makaburini kuna vitu vitatu vikuu ambavyo vinapatikana makaburini. Makaburini wanapatikana roho zile za watoto ambazo wamekufa wana mwaka mmoja, miaka miwili au hata miezi. Sasa unakuta watoto waliokufa walikuwa nyota kubwa, aidha ya utajiri au maarufu au wanasiasa. Sasa unakuta tunaelekea makaburini kwa ajili ya kwenda kubadilisha ile nyota, kwa sababu mtu anapokufa anakufa akiwa bado amekamata zile baraka zake ambazo Mungu amemwachia.
Ndio.
Na hiyo tutapata taarifa kupitia falme ya 21 ambayo inapatikana juu. Maanake mtu anapokufa tunapata taarifa kule, bwana kuna mtu fulani alikuwa na kitu fulani kitu fulani. Ndio maana tunaenda makaburini.
Sawa.
Na tunapokwenda makaburini wote tunakuwa tuna mafupa ule wa magwiji na tunakuwa watu sita. Kwa sababu tunakuwa watu sita, tunagawana ile kaburi, tunalizunguka watu sita. Na baada ya kufika mimi, kwa sababu nakuwa mimi ndio kiongozi, mimi nimeshikilia ule mfupa wa magwiji, napiga lile kaburi mara tatu. Baada ya kupiga lile kaburi mara tatu, ile kaburi inadidimia chini.
Baada kudidimia chini, ile nanili jeneza linakuja juu. Baada ya kuja juu, linapiga tena ile fimbo mara moja, ile jeneza inafunguka. Baada ya kufunguka, nachukua dawa. Ile dawa inapatikana katika mwamba ambao unapatikana katikati ya maji, yani ziwani, baharini.
Yeah.
Ile dawa inapopatikana, yale manyoya kwenye ule mwamba yanachukuliwa, yale manyoya yanachanganywa na damu ya fisi. Kuna fisi anaitwa duma. Yule fisi ni mfupi sana, huwa arefuki, manyoya yake yanakuwa kama vile yanachomoza, yalali ya manyoya yake. Sasa ile damu ndio tunaichukua tunaichanganya na ile manyoya kwenye ule mwamba. Alafu inachukuliwa yale mafuta ambayo huku wanayasema mafuta ya mzaituni, wengine wanasema mafuta ya upako.
Yeah.
Yanachukuliwa yale mafuta yanachanganywa. Baada ya kuchanganya yale mafuta, inachukuliwa yale mafuta ya ngozi ambayo tunasema ni ngozi ya mtu ambaye amekufa, hajawahi kukutana na mwanaume au kukutana na mwanamke. Wanasema ni mtu ambaye hajawahi kufanya chochote na mwanaume au mwanamke. Sasa huwa anakaushwa yule mtu, anaingizwa kwenye kichanja.
Yeah.
Baada kwenye kichanja, basi unawashwa moto mdogo chini ya lile chanja.
Sawa.
Baada ya kuwashwa moto kidogo, sio mwingi sana, yale mafuta yanakuwa yanadondoka. Tulikuwa tumeshatenga kitu kwenye kimfuko. Baada ya yale maji kutokea, basi ndio yetu tunachanganya kwenye yale na nili, inakuwa dawa moja ya kumwamsha yule ambaye amelazwa kwenye ile jeneza.
Sawa.
Sasa ninampaka mara tatu, nampaka kwenye nyayo, yani mguu na mguu, alafu nampaka na hapa. Baada ya kumpaka, namuita jina lake. Kama ni Michael, namwambia Michael amka. Baada ya kumwambia Michael amka, nachukua ule tena ile fimbo yangu ya magwiji, nampiga mara tatu, nampiga kwenye miguu, nampiga kwenye hapa tunasema kiunoni, alafu anapigwa hapa kwenye sehemu za shingo hapa.
Sawa.
Baada ya kupigwa anainuka. Baada ya kuinuka, basi tunapakwa dawa ambayo mara nyingi huku watu wanasema ni dawa ya ufufuo, yani kumfufua mtu. Watu yani kule ni dawa ambayo huwa inatumika sana, na mara nyingi huwa inapatikana sana Nigeria, inapatikana Congo, hata hapa Tanzania kuna sehemu inapatikana.
Mkiwa kule. Okay.
Sasa baada ya kuipaka ile dawa unamgeuza. Baada ya kumgeuza unampiga banzi sehemu za hapa kisogoni,
Kupiga banzi ni kupiga kibao.
yani ni sido nini, ni kibao.
Eh.
Anapigwa kibao sehemu za hapa kwenye kisogo, anarudisha fahamu yake.
Mm. Okay. Mm.
Baada ya kurudisha fahamu, unamwambia Michael nifate.
Mm.
Anakufata mpaka sehemu husika ambayo unakuwa unatakiwa uende kumtunza.
Mhm.
Unamweka kwenye sehemu ya chumba. Kile chumba kwa tunakifanya kile chumba au labda mti, unamzungusha mara tatu kwenye ule mti. Ukiwa unamzungusha ule mti, unakuwa unamuita jina lake Michael. Jinsi ambavyo nakuzungusha kwenye huu mti, ndivyo siwahi kukumbuka nyumbani, ndivyo siwahi kukumbuka rafiki zako, ndivyo siwahi kukumbuka watu wa karibu, ndivyo siwahi kukumbuka kama ameoa, siwahi kukumbuka mke wala mtoto. Na maisha yako yote yao ni maisha ya kuzunguka. Usiwahi kupata mwanzo wa sehemu ulikoanzia au mwisho wa sehemu ulikoishia. Sasa baada ya kumzindika vile, unachukua kama nguo ambayo umemzika nayo, ile nguo unaikata. Baada ya kuikata, tunahakikisha tumefuata yale maji ambayo wamemuoshea.
Sawa.
Yale maji ambayo wamemuoshea, tunayafuata yale maji. Tunafuata yale maji, tunafuata na ile nguo ya mwisho ambayo walimfunika akiwa mochwari. Inakatwa ile nguo, inakatwa ile nguo aliyomvisha, inafuata yale maji, inalowekwa ndani ya siku tatu.
Mm.
Baada ya kumaliza siku tatu, tunachukua dato chali kwenye yale maji, anaogeshwa. Baada ya kuogesha, tunamtolea 50% ya akili zake. Kwa sababu gani? Mtu ambaye ametolewa 50% ya akili zake, hata ukimwambia kaa pale anakaa, simama pale anasimama, kama vile mtoto mdogo, hawezi kukumbuka nyumbani wala nini.
Sawa.
Maana yake ndio jinsi ambavyo watu tunaenda makaburini. Lakini aina ya pili ya kuingia makaburini ni kwa sababu kwenda kufanya vikao. Inawezekana unapoenda kufanya vikao kwenye ule mtaa, kuna mtu ambaye alikufa, alikuwa labda ni kiongozi. Sasa ili tuwaaminishe wale watu wasije kujisikia vibaya, kwa nini tunafanya hivyo, basi tunaamua kuwa tunafanya vikao pale. Kwa sababu tunafanya vikao pale ili wale tuwape kuwaaminisha kwamba yule hajafa bado anafanya kazi.
Aha. Ndio.
Maanake tunawapa ile uhamasa ya kwamba wasije wakasema mbona fulani amekufa, alikuwa ana nguvu, ni kiongozi nini. Ndio maana tunafanya vikao pale. Na kwa tunatuma majini kwenye lile kaburi kwa ajili ya kuleta utisho kwenye ile kaburi, Ili wale wanaofanya vikao pale wahisi ya kwamba bado ana nguvu iko kule kaburini, kumbe ni mapepo tu tunafanya ile kwa ajili ya kuogopesha wasifikirie kitu chochote. Na baada ya kufika pale huwa tulikuwa tunachota nyayo wakuja kufanya vikao. Chukua zile nyayo, ule mchanga wa sehemu walipokanyaga, ule mchanga unachukuliwa unafua kwenye kitambaa. Kwa kule kuzimu wanasema uchawi wa mafundo.
Sawa.
Uchawi wa mafundo maana ule uchawi unamfunga mtu kwenye kitambaa. Kila fundo unalolifunga lile fundo unakuwa unatamka neno. Jinsi unavyofunga ile fungo ndivyo unafunga ndoa yake. Jinsi unavyofunga ile fungo ndivyo unafunga maisha yake. Jinsi unavyofunga ile fundo ndivyo unafunga biashara yake. Sasa baada ya kufunga kwenye ule uchawi wa mafundo, unashangaa mtu ulikuwa na duka la vitu vya jumla, lakini ghafla lile duka linaisha lote. Unashangaa mtu ulikuwa umeoa mke wako vizuri, mnaelewana, lakini ghafla unaanza kugombana, anabadilika, mnakuwa muelewani kabisa, na mpaka wewe mwenyewe uelewe huyu kweli ndio mume wangu alionioa, huyu ndio mke wangu alionioa, kumbe ni kwa sababu ya ule uchawi wa mafundo.
Sawa.
Unajikuta mtu unakuwa unabeba ujauzito, lakini ule ujauzito unatoka bila we mwenyewe kutambua ni sababu gani. Unashangaa kitu kidogo tunajikwaa, mimba inatoka. Ule unatoa uchawi wa mafundo. Maana ufungwa kwenye ule uchawi wa mafundo, kujitoa lazima kuna mawili. Kama sio muombaji sana huwezi kujitoa, au Mungu mwenyewe akutoe. Sasa na mtu aliyoenda kuzimu bila Mungu mwenyewe kutaka yule mtu atoke ni vigumu sana, kwa sababu kuna vitu misingi, kuna milango zaidi ya 333 mpaka uipite ile milango urudi duniani, maana yake sio kawaida. Na ukizingatia pia unakuwa umeshatolewa 50% za akili zako. Sasa maana yake kuna vitu ambavyo vipo hapa duniani vinaendelea, lakini kuvishinda sio kwa sababu ya kwamba mimi ni muombaji sana, mimi nafunga sana, ni kwa sababu ya kumshika Mungu kwa ukiwa na moyo wa kweli. Sasa siku moja ambayo sitawahi kuisahau, tumeenda makaburini vizuri, tulikuwa watu 7.
Amen. Ndio.
Mmoja alikuwa ametoka Malawi, mwingine ametoka hapa hapa Tanzania ambao alikuwa ni kiongozi hapa Tanzania, na mwingine alikuwa ni ngazi ya juu ya kiserikali, alikuwa ametokea South Africa, na wengine walikuwa wametokea Kenya.
Yeah. Sawa. Sawa.
Unajua Kenya kuna lango kuu la kuingia kuzimu ambalo linaunganisha nchi zote za East Africa pale Kenya. Sasa baada ya kuwa tumeenda makaburini kufufua mtu, tulienda vizuri. Tukafika pale, tukawa tumepiga lile kaburi, limefunguka, ile jeneza imefanyaje? Imepanda. Baada ya kupanda ile jeneza, kumbe kabla hawajamzika yule, kuna mchungaji alikuja kisirisiri pale akafanya maombi.
Sawa.
Yule mtu alikuwa sio muombaji, sio mtu ambaye anasali, hapana.
Yeah.
Lakini yule ambaye kuja kufanya maombi pale ndiye alikuwa ni muombaji na alikuwa pia ni kama mwinjilisti wa kanisa fulani. Sasa baada ya kupiga lile kaburi likadidimia, akatoka yule maiti. Lile kaburi ambalo tumekaa, ndugu yangu, paligeuka pakawa sehemu ya maji, likawa shimo kubwa.
Nyinyi ambao mnaona, ambao mlienda kufanya hizo nani?
Yaani sisi ambao tumeenda kumfufua yule mtu, pakageuka ghafla pale, pakawa ziwa, yani pakawa sehemu ya maji.
Yeah.
Yale maji yakawa yanakuja mpaka kutufikia umu hivi kwenye sehemu za kifuani.
Ndio.
Yale maji ni kama vile unavyochemsha maji ya ugali, yani ya moto, kama unavyoona umechemsha maji ya kusongea ugali.
Ya moto.
Yale maji yalikuwa yanachunguza kuanzia kwenye miguu mpaka kifuani. Ndugu yangu, siwezi kuweza kuvumilia ile maumivu ambayo nilikuwa nayapata. Nilizimia. Kwanza nilizimia. Nilikuja kushtuka baada ya siku 3. Ina madonda mwili mzima. Na ile madonda yalikuwa yanatoa maji.
Okay.
Yaani bado nishatoka kwenye yale maji ya kuunguza, lakini bado yale madonda yanatoa maji mpaka yanatoka mvuke. Kuonesha yani mvuke ile kwamba ni maji, sio kama kuchemsha maji ya ugali huko kuna mvuke fulani unatoka.
Mvuke. Yeah, ndio.
Sasa ndio mwili ulikuwa unatoka kwenye ule mvuke. Lakini kuanzia hapa kwenda hivi juu niko sawa kabisa, yani alafu ni wa baridi.
Okay.
Lakini kuanzia hapa kupanda huko kushuka chini, yani sasa ambapo maji yalianzia, nilikuwa nasikia maumivu makali sana.
Ile size ambayo maji yalianzia kushuka chini.
Na yale maumivu yalikuwa yananichukulia kama vile kuna vitu vinanichoma kwenye utosi hapa. Yaani kama vile kuna mtu anakuchoma na sindano. Nilikuwa nasikia maumivu kama yani ndani ya siku 7 nilikuwa nasikia maumivu. Baada ya kuwa nasikia maumivu yakawa makali sana, maumivu makali, wakaniambia kwamba kuna sehemu umekosea masharti.
Ndio.
Sasa utakiwa uweze kupewa adhabu, lakini tutakutibu. Kweli, kwa sababu kule kuzimu huwa kuna jini ambao ni kama dokta.
Mm.
Yule jini akawa amekuja mpaka pale akanitemea mate kuanzia maeneo ya hapa hivi.
Mm.
Baada ya kunitemea mate akachukua kitambaa ambacho ni kaniki nyeusi, akanifuta kwenye mkono, akanifuta kwenye mikono, akanifuta kwenye kifua na kwenye miguu.
Mm.
Ile madonda yakawa yamepotea. Baada ya kupotea ile madonda, nikapewa adhabu ya kugeuka kuwa nyoka.
Mhm. Kugeuka?
Kuwa nyoka.
Sawa.
Yaani umbo langu wote nikawa nyoka, lakini zile fahamu ni akili zangu za mwanadamu.
Okay.
Lakini umbo langu kama unavyoona nyoka, chatu, sio nyoka wale wadogo wadogo hawa, kama unavyoona chatu.
Mm. Mm.
Na hiyo adhabu itakiwa ikae ndani ya siku 7. Na natakiwa niingie sehemu za msituni ambazo mara nyingi watu wanaingia kwa ajili ya kutafuta kuni, watu wanachungia.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu gani nageuka kuwa nyoka? Ni kwa sababu ya kuleta lita zaidi ya 3,000 za damu.
Okay.
Yaani kuleta zaidi ya lita 3,000 ndani ya siku 7.
Sawa.
Na hii lita nitazipataje za damu? Ni kwa sababu ya kuwa nina wakaba wale watu wanakuja kutafuta kuni, au wanakuja labda kwenye msituni labda kufanya, yani unajua kuna wengine wanaingia labda msituni kwa ajili ya kufanya utalii na nini.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nageuka chatu naenda kuwameza wale watu.
Ndio. Okay.
Ndio maana na hata wewe ushakusikia kuna sehemu fulani kwamba chatu imemmeza mtu, lakini yule chatu hajaonekana.
Huwa inatokea.
Kwa sababu gani hajaonekana? Ni kwa sababu yule chatu anakuwa sio wa kawaida.
Ndio.
Akimeza kumeza mtu, watu wanaonyesha kwamba fulani kamezwa na chatu, kumbe sio chatu, alafu anapotea yule chatu. Anapopotea yule chatu, ndipo sasa siku ndio ikaanza kwa tunaifanya.
Sawa.
Kwa nilikaa ndani ya siku 7 nikiwa katika mfumo wa nyoka, nikiwa natembelea tumbo kama nyoka, lakini akili zangu nilikuwa kama vile mwanadamu.
Mm.
Na nilikuwa naenda sehemu nyingi sana.
Okay.
Muda mwingine nilikuwa naweza kujigeuza kuwa nyoka mdogo, ninamgonga mtu, ni kama kumng'ata mtu, lakini yule mtu hatapata tiba kabisa mpaka anakufa.
Mm. Mm. Okay.
Kama hajapata tiba ya kimungu hawezi kupona.
Mm. Sawa.
Na ndani ya siku 7 hizo ukawa naendelea nafanya hiyo kazi, nikawa nimemaliza ile adhabu. Nimemaliza adhabu hiyo, nikawa nimeingia katika linki, nusu linki ya kuelekea ngazi ya 4.
Mm.
Kwa sababu ya ule mtihani ambapo nimeuweza.
Mm.
Sasa nikaingia nusu linki ya kuingia ngazi ya 4.
Sawa.
Ile nusu linki ni kwa sababu unaanza kufunuliwa vitu ambavyo ulikuwa vitambui.
Mm.
Na vitu ambavyo vilikuwa sivitambui, ndugu zangu, na vya kuhuzunisha sana ni vitu vinne.
Sawa.
Na kitu cha kwanza ambacho niliweza kufafanuliwa zaidi ni kwa sababu ya watu wanaota wakijamiana na wanaume, lakini wengi hawajui hivi shetani anapata faida gani kujamiana na watu, yeye anapata faida gani? Au kukutana na watu kimwili, yeye kuna faida gani anaipata?
Mm.
Faida anayoipata ni kitu kimoja. Kuna familia zingine hawaombi, lakini katika ile familia kuna mazindiko ambayo yaliwekwa kwenye zile familia zao.
Mm. Mm.
Aidha babu au bibi au nani, alikuwa aidha ni mchawi au mganga.
Mm.
Alikuwa anajua kwamba siku nikifa familia yangu itateseka. Sasa anaamua kuifanyia zindiko.
Mm.
Sasa ile zindiko akiweka, manake dawa zinakuwa zingine hazifanyi kazi.
Mm.
Sasa la kufanya, tunatafuta damu, yani damu ya kupambana na damu nyenzao, kwa sababu ogopa sana ugomvi wa ndani kwa ndani.
Mm. Ndio.
Yani unakuta mtoto anagombana na babake mzazi, mtoto anagombana na mamake mzazi. Sasa inakuwa ni rahisi sana hata kumwekea sumu, kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa mzanii.
Sawa.
Ndio, kwa sababu huyu ni mume wangu, huyu ni mke wangu, huyu ni mtoto wangu.
Mm.
Maana yake ndio maana tunakuja katika ulimwengu wa giza,
Mm.
tunatuma watu wanaoingilia kimwili.
Mm.
Kuna watu kazi yao ni kuwaingilia wanaume kimwili, wengine ni kuwaingilia wanaume kimwili.
Okay.
Na sisi tutakuwa tunanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Sasa baada ya kupatikana kile kitoto,
Mm.
kuna vitu vinapatikana vya aina mbili.
Mm.
Aina ya kwanza ni ile ambayo mwanadamu anajamiana na msukule, kile kinaitwa kijukuu cha msukule.
Mm.
Lakini aina ya pili ni ile ambayo mwanadamu na jini wanajamiana, wale inaitwa damu, damu ya malipizi.
Mm. Okay. Sawa.
Yaani jinsi unachokiona huku, unachokiona unavyokifanya, manake nikisema malipizi nimeongelea kauli ambayo wengi wanaisema huku, lakini katika ulimwengu wa giza wao wanasema damu ya kisasi, damu ya kisasi.
Sawa. Mm.
Sasa baada ya kupatikana yule mtoto, ndiye anaanza sasa kugombana na familia yake.
Okay.
Unashangaa mama ni mzuri, ameolewa kwa ndoa, lakini ghafla anakuwa bebi mtoto, anakuwa anaolewa, anaachika, lakini akirudi nyumbani anabeba ujauzito na kijana ambaye alikuwa tarajii naye.
Mhm. Sawa.
Lakini akisema atolewe mahali aingie ndani ya ndoa, Ujauzito haupatikani. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya yule mtoto ambaye amempata katika ulimwengu wa giza. Sasa ili uweze kufanikiwa, huwa kuna maombi maalumu ya kuweza kumuua yule mtoto wa ulimwengu wa giza ili yeye aweze kupata mtoto. Kana umesoma, una degree au una masters, lakini kupata kazi inakuwa shida. Kwa sababu gani? Yule mtoto ambaye umempata katika ulimwengu wa giza, ukilala usiku anakuwa anakuchukua anakurudisha shuleni. Anapokurudisha shuleni, wewe unapokuwa umekaa unaanza kuota uko kwenye shule ulikosomea, au upo kwenye maeneo ambayo umekulia na uko na marafiki zako ambao umekuwa nao, au uko na watu ambao ulisoma nao primary, uko pamoja darasani, na unaota mnafanya mtihani.
Ndio. Sawa.
Ule mtihani ambao mnaufanya unaletewa kile kipindi ambacho inawezekana labda ulikuwa unakishindwa, au hisabati, au yani vile vipindi ambavyo unafanyaje uko unakishindwa na nili darasani.
Ndio.
Sasa ndani ya ndoto hiyo hiyo unajitahidi hata kuangalizia kwa mwenzako, unashindwa hata kuangalizia mpaka ile ndoto inaisha.
Mtihani umekushinda kwenye ndoto.
But yani kwenye ndoto mtihani umekushinda. Sasa ule unapoamka asubuhi unakuwa ukumbuki ule mtihani umefaulu au ukumbuki ule mtihani umefeli.
Sawa.
Sasa ukiona ndoto kama zile hauwezi kuajiliwa. Kwa sababu gani? Nyota yako tayari imeibiwa, imerudishwa shuleni. Manake mwanafunzi wa primary hawezi kuajiliwa na mtu yoyote. Na ndio maana hata wewe ukipeleka CV kwenye makampuni watakwambia utakupigia, lakini hawakupigii. Ukipeleka CV kwenye maofisi wanakuambia tutakupigia, lakini hatukupigii. Au wanakuambia hatuna ajira, lakini mtu anatoka nje ambao ana cheti ambacho hata wewe nusu hakiingii kwako, lakini anapata ajira. Wewe mwenye cheti kizuri haupati ajira. Ni kwa sababu ya damu ile ambayo katika ulimwengu wa roho ambayo wamejamiana na mwanamke jini au na mwanamke msukule ambao ni mwanadamu mwenzake, wakatengeneza mtoto ambayo inaitwa damu ya kisasi. Sasa ile damu huzunguka na ukaa zaidi ya miaka 1000.
Okay.
Bila kumuua yule mtoto hauwezi kufanikiwa.
Lazima uwawe.
Lazima kwanza umuue yule mtoto katika ulimwengu wa giza.
Kwanza lazima utambue yupo kwenye ulimwengu wa giza.
Sasa maana shetani mara nyingi huwa anawafanya watu wadharau vile vitu ambavyo ni uponyaji katika maisha yao. Sasa akiwafanya wavidharau vile vitu, ndivyo vinapata sehemu nzuri. Kwa mfano, kuna watu wanadharau sadaka ya ukombozi.
Okay.
Kuna watu wanadharau mfungo wa kufunga, yani kuomba, kwenda mlimani kusemezana na Kristo peke yako, au kuamka usiku saa 7 mpaka saa 9 ukiwa naomba.
Yeah. Yeah. Sawa.
Kuna watu wajua kwamba ukiwa na Mungu ni kila kitu. Hapana, ukiwa na Mungu sio kila kitu.
Sawa.
Unatakiwa Mungu mkamate mkono wa kulia na sadaka yako ikamate mkono wa kushoto. Hii shetani anapokuja kwenye maisha yako, akiingia kwenye mkono wa kulia anakuta Mungu amejaa. Akija mkono wa kushoto anakuta sadaka yako inanena. Maanake inakuwa ni rahisi sana kumshinda adui yako.
Yeah.
Na watu wengi hawafanikiwi ni kwa sababu vile vitu ambavyo wanavidharau ndivyo shetani anavitumia.
Sawa.
Lakini kuna mwingine anakuwa amezaa mtoto wa msukule katika ulimwengu wa giza. Sasa anapomzaa yule mtoto bila kumuua, akilala usiku yeye anaotaga tu anaokota 1000 moja, 2000 mbili.
Mtoto wa msukule?
Yeah.
Iko vipi hiyo?
Yaani iko hivi, kuna watu wamefungwa kuwa na ndoa katika ulimwengu huu wa kawaida, lakini wamepata ndoa katika ulimwengu wa giza.
Okay.
Yule mtu dalili zake ili ajijue kama yeye ana ndoa katika ulimwengu wa kawaida, akilala usiku anaota anapeleka matumizi kwenye nyumba ya jirani, au anaota anamhudumia mtoto wa jirani, au anaota hali nyumbani, anaota anakula kwa mama ntilie au anakula kwa jirani yake. Na akilala usiku muda mwingine anaota anakula shilingi 100, anaokota shilingi 100, 200 au 1000. Sasa mtu kama yule, hata kama ana duka la vitu vya jumla, hawezi kufanikiwa kwenye maisha yake, kwa sababu biashara aliyonayo sio hii ambayo inaonekana. Kwenye ulimwengu wa roho inatambulika kwamba yule ana biashara ya kuuza karanga, ndizi, vile vitu vya 100 100, ndio ile pesa anayoota usiku anafanyaje?
Anatumia.
Anaokota. Lakini kuna mwingine akilala usiku anaota anaokota pesa nyingi sana ambazo hadi sehemu ya kuziweka anashindwa, lakini akiamka asubuhi anajikuta maskini. Na ukiona kitu kama kile, ujue katika ulimwengu wa ndoto nyota yako imeibiwa. Sasa mtu kama yule hawezi kufanikiwa kwenye maisha yake Bila kuua zile nguvu katika ulimwengu wa giza.
Mm.
Na hivyo vitu ambavyo nilikuwa naelekeza vitu vya kufanya. Sasa nikaingia katika kazi maalumu.
Mm.
Ile kazi nilikuwa naifanyaje? Nilikuwa natoka usiku wa manane, saa 7 usiku naingia mtaani.
Mhm. Mm.
Napoingia mtaani nilikuwa najigawa mara 12.
Okay.
Yaani mtu wa hapa anaweza akaniona, mtu wa Kahama akaniona, mtu wa Mtwara akaniona, mtu wa Burundi akaniona, mtu wa Rwanda akaniona, lakini katika sura moja.
Mm.
Manake unaitwa uchawi mgawanyiko. Yaani ule uchawi kuna watu hata wako hapa Tanzania, Uganda, wapi, unashangaa wale watu wanajigawanya mara mbili.
Mm.
Ukiingia ndani unamkuta, ukirudi nje unamkuta.
Mm.
Na unahisi kuna watu wameshawahi kuwakuta kitu kama kile. Manake ni uchawi ambao mtu anaweza kujigawanya.
Okay. Hiyo namna ambavyo inakuwa ni kwamba yule mtu halisi anakuwa yuko sehemu fulani, si ndio?
Ndio.
Alafu assume labda kwa mfano mtu halisi yuko Mwanza kwa mfano, lakini mtu wa namna hiyo mwenye image hiyo ameonekana labda yuko Dar es Salaam, kama huko Mtwara na wapi kule kwenye uhalisia hasa unakuwa ni kwamba kule ambako inaonekana sehemu nyingine ni kuwa kuna jini limetumwa kule limechukua muonekano wa yule, au inakuwa ni nini?
Yaani kwa sababu tunafanya hivyo, kuna wakati tunakwenda labda tulikuwa tunakwenda labda kuloga.
Mm.
Sasa unakuta unapoenda kwenda kuloga, yule mtu ulipoingia kwenye ile nyumba ana nguvu ya maombi.
Mm.
Sasa unakuta akianza kutuma mashambulizi kwako, yanakupata na unaumia.
Mhm. Mm.
Sasa ile tunayoweka sio tofauti tofauti ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya mtu kama yule.
Mm.
Akianza kufocus nguvu zake kwenye kile kimvuli,
Mm.
siwezi kupata madhara kwa sababu ni macho tu tumemwekea, sio mtu yule.
Mhm.
Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yaani ni macho tumemwekea. Sasa unakuta yeye anatumia nguvu nyingi kukemea kile kimvuli, anatuachia sisi nafasi ya kuendelea kufanya kazi zingine.
Mm.
Na yule mtu anayokuwa ametumwa sio mtu.
Mm.
Kuna dawa ya kutengeneza kimvuli cha mtu kikawa kama mtu.
Okay.
Na ukiwa unaongea huko da, na chenyewe kinarudia maneno yako ambayo unayaongea.
Sawa.
Yaani kama mimi si nimekaa hapa ninaongea na uwezo, yani nayoyaongea mimi ndio yale yale ambayo anaiongea yule mtu ambaye yuko Mtwara.
Mm. Mm. Sawa.
Nikisema nimekuja, ile neno nimekuja, hata yule wa Mtwara, wa Mwanza, wa Iringa, wa Dar, na yeye anaongea vile neno lile lile nimekuja.
Okay.
Ni kwa sababu gani? Ili tunapoenda kufanya kazi, kama utapatikana kuna watu wanaomba, utakuta wanaelekeza nguvu zao kwenye kuombea kile kimvuli.
Mm.
Sasa ukiwa wanaelekeza nguvu zao kule, mimi napata uwezo wa kupenya popote na kufanya kazi, kwa sababu mimi yale hayaji kwangu.
Sawa.
Na ndio maana mara nyingi kuna watumishi wengi kama Mungu hajaweza kuwafungulia macho, waweza wakatumia nguvu kubwa kumwombea mtu na asipone, au wakawa wanamwombea kila Jumapili lazima adondoke.
Mm.
Wakimwombea Ijumaa ya ibada anadondoka, wakimwombea Jumatano ya ibada anadondoka, wakimwombea Jumapili anadondoka, na anaombea mpaka anakuwa vizuri, pia anasema ninaondoka naondoka, lakini tena akija Jumapili nyingine lazima adondoke. Ni kwa sababu gani? Tulikuwa tumeshatengeneza kimvuli. Yeye unakuta unaomwombea yeye anakuwa amebaki nje.
Mm.
Sasa akitoka pale anaenda kuungana na ule mwili wake ambao uko nje, mambo yarudi yanakuwa yale yale.
Mm. Sawa.
Au inawezekana umemwombea yule mtu lakini hakutengeneza madhabahu ya kumpigania. Sasa unakuta ile madawa hayapo kanisani, kwa ameenda kusali tu.
Mm.
Madawa yake kwenye njia anayopita au anapolala kwenye kitanda chake au chumba chake. Sasa maana akirudi tena pale lazima madawa yatafanyaje?
Okay.
Yatafanya kazi. Na ndio maana unapoamua kumwombea mtu, weka lenga pale pale.
Mhm.
Sasa kuna sehemu nne watu wanataka kuzitofautisha.
Mm.
Kuna watu wakiingia kwenye maombi wanaanza kuombea, wanachanganya mapepo.
Okay.
Kuna majini
Mm.
na kuna mizimu.
Mm.
Kuna majini, kuna mizimu.
Mm.
Lakini pia kuna misukule ambayo yamepanda linki ambayo yenyewe pia anaweza kaingia kwenye mwili wa mtu.
Mm.
Yale akiingia kwenye mwili wa mtu huwa yanamuita yule mtu, hayamuiti kwamba Omari au Juma au Fenki au nani li, yanamuita kiti, yani sehemu ya kukalia.
Wow. Sawa.
Sasa vitu kama vile ukianza kuelekeza nguvu pale unasema wewe jini kwa jina la Yesu nakutoa. Sasa utakuwa unakemea kitu ambacho sio chenyewe.
Sawa.
Utakiwa nguvu yako ielekeze kwamba, kwa sababu kuna dalili nyingi sana. Yule mzimu akiingia kwenye mwili wa mtu, yule hawezi kufurukuta.
Mhm.
Anakuwa tu amelala kimya na ongei chochote.
Mm.
Ukiwa dalili ya yule, yule sio jini, yule ni mzimu.
Sawa. Sawa.
Lakini msukule ambaye amepandishwa linki akiingia kwenye mwili wa mtu, unajua sisi, unajua wanadamu jinsi wanavyoongea. Yaani unakuta inaongea sana mambo ya ya Usman, anasema mwanamke ndo kanituma, si baba ndo kanituma, si bibi ndo kanituma. Sasa yule ni msukule ambaye kapandishwa jini na kapandishwa kiwango.
Okay.
Lakini jini mara nyingi akipanda kwenye mwili wa mtu huwa anavunja vitu au kupiga vitu. Yule jini huwa anaingia kwa hisia. Nikisema hisia, kuna wengine ni wachawi ambao wanaingiziwa kwa hisia. Yaani unakuta mchawi kipofu. Ngoja kabla sijaingia kwenye matukio ambayo nimekuta, nataka nikueleze vitu vitatu, vinne.
Sawa, sawa.
Kuna mchawi kipofu.